Habari za saizi tena, nafikiri kama ambavyo azungumza hapa msemaji Limbo kwamba tunataja kikosi kwa ajili ya FIFA Series ambazo zitafanyika Azerbaijan kuanzia tarehe 22, za mechi mbili, tarehe 22 na tarehe 24. Kwa hivyo kazi yangu kubwa kama ambavyo kaongea kwamba kaimu kocha ni kutaja kikosi tu, nafikiri ndo kikubwa ambacho kimenileta hapa. So goalkeepers: Aishi Manula Simba, Abdultwalib Msheri Young Africans, Kwesi Kawawa Syrianska FC Sweden. Mabeki: Bakari Mwamnyeto Young African, Ibrahim Mohamed Bacca Young African, Lusajo Mwaikenda Azam FC, Haji Mnoga Aldershot Town England, Mohamed Hussein Simba Sports Club, Novatius Dismas Shakhtar Donetsk Ukraine, Kennedy Juma Simba, Miano Danilo Vilena CF Hispania, Faisal Salum Azam FC. Viungo: Mudathir Yahya Young Africans, Morris Meko RFK Sad Serbia, Himid Mao Egypt, Yahya Zaid Azam FC, Tarryn Allarakhia Weston England. Washambuliaji: Clement Mzize Young African, Simon Msuva Al-Namaja FC Saudi Arabia, Kibu Dennis Simba Sports Club, Abdul Suleiman Sopu Azam FC, Ben Steck Ipswich Town England na Charles M'Mombwa Macarthur FC Australia. Hawa ndio wachezaji 23 ambao tutaenda nao kwenda kucheza hizi mechi za series. Ni mechi nzuri sana kwetu sisi, sio kwa sababu nafikiri ni mechi za kirafiki, lakini tunaenda kucheza na timu ambazo zipo karibu Europe. Kwa hivyo ni kilio cha muda mrefu kwa Taifa Stars kupata mechi za aina hii. Kwa hivyo nafikiri tumetoka AFCON katika spirit nzuri. Kwa hivyo tukipata mechi kama hizi nafikiri zitajenga zaidi wachezaji wetu katika kiwango bora zaidi. Kwa hivyo nafikiri ni mechi muhimu, sio? Hichi kikosi ukiangalia utakuta kuna mchanganyiko wa wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu ambao tunasema ni wachezaji ambao wamemature zaidi, lakini most of them nafikiri 60% ya wachezaji ni wachezaji ambao katika level ndogo na tumeondoka nao katika category. Ukiangalia vizuri utakuta wachezaji ambao wengi wamepita kwenye under 20, under 17. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kwa mujibu wa mashindano ni wakati sahihi wa kupata ile chemistry nzuri kwa aina ya wachezaji wetu kwa jinsi ya kuandaa timu. Nafikiri ni kitu kizuri. Ukiangalia zaidi utaona. Kwangu mimi nafikiri ni kitu cha faraja. Unaenda kucheza na Bulgaria, labda inawezekana ukawa mdogo, lakini Bulgaria ilikuwa moja ya giants wa mpira katika Europe kwa nyuma. Kwa hivyo unaenda kukutana nayo ni kitu cha faraja kuona wachezaji wetu waenda, alafu ni flavor ya Europe. Kwa hivyo kama ambavyo nimesema mwanzo, tunahitaji kucheza na timu kubwa zaidi ili na sisi kuwa wakubwa. Kwa hivyo ni opportunity kwa wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wanaenda kucheza hizi mechi, na naamini kwamba wataperform nzuri tutakapokuja kwenye mashindano haya mengine yaliyobakia. Naamini kwa hizi mechi tunaweza zikatujenga zaidi, si. Kwa hivyo ni pleasure kwao.